Na mradi wa ufugaji wa samaki kwenye vizimba tokea mwaka 2016 na tukiwa Watanzania wa kwanza kuanzisha mradi wa aina hii hapa Tanzania kwa kuanza na vizimba vichache tu 12, na tumefanikiwa kukuza mradi mpaka kufika kwenye vizimba zaidi ya 60. Mradi huu ni miradi mipya hapa nchini kwetu kwa sababu watu wengi wamezoea kupata samaki kwa njia ya kawaida ya kuvua ziwani, lakini dunia imebadilika, teknolojia zinabadilika na mabadiliko ya hali ya hewa yanayoendelea kutokea, samaki wamekuwa wakipotea na wapatikane kwa njia za asili, na tumetafuta njia mbadala ya kufanya upatikanaji wa samaki na njia hiyo ni ya kufanya ufugaji. Sasa kwenye ufugaji wa samaki na kwenyewe kuna teknolojia kadha wa kadha ambazo zinaendelea na mojawapo ni ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Mradi wa aina hii umekuwa na tija kubwa sana sana kwa sisi vijana ambao tunahangaika na upatikanaji wa ajira, na kwa kipindi hiki ambacho soko la samaki limekuwa ni kubwa hapa nchini, na hivyo hata serikali yenyewe kuona ni muhimu sana, wakaamua kuongeza nguvu kusapoti miradi ya aina hii ya ufugaji wa samaki. Na wote ni mashahidi kwamba mwaka huu Mheshimiwa Rais Mama Samia alikuja Mwanza kwa ajili ya kuzindua ugawaji wa vizimba pamoja na boti kwa wafugaji wa samaki. Na hiyo inaonyesha moja kwa moja kwamba serikali inatambua umuhimu wa kitu tunachokifanya, na hata wao wenyewe wameamua kuweka nguvu zao za kuwekeza kukopesha wakulima wa samaki, na kwa hili tunaipongeza serikali kwa kutuona sisi wakulima wa samaki. Lakini pia huu mradi umekuwa na tija nyingi. Nitaongelea sana vijana kwa sababu mimi ni kijana na napenda wasikie vijana wenzangu. Kwanza kwa kutupa ajira sisi na kuwasaidia sisi kutoa ajira kwa watu wengine, lakini kufanya upatikanaji wa samaki kuongezeka pia nchini. Tunajua kwamba tuna uhitaji ni mkubwa. Zaidi ya tani 450,000 zinahitajika hapa nchini kwa ajili ya kuliwa kwa mwaka. Hatujaweza kuzifikia zote, lakini angalau kidogo tunachoweza kukitoa kinaweza pia kupunguza gap. Na tukifanya wengi zaidi, tukiingia kwenye miradi wengi zaidi, tuna imani ndani ya kipindi fulani tunaweza tukamaliza uhaba ambao sasa hivi umejitokeza. Sasa hivi shambani tunazalisha zaidi ya tani 10 kwa mwezi, ambacho kwetu tunakiona ni kiwango kidogo na tunajitahidi mara kwa mara kuendelea kuongeza uzalishaji, na malengo yetu makubwa ni kufikia kuzalisha tani 100 kwa mwezi, ambako tuko tunahangaika kutafuta pesa huku na kule ili tuweze kufikia malengo hayo. Hatujafanikiwa leo, lakini tuna imani siku zijazo tutaweza kuwa tumefikia kiwango hicho. Ukiongelea uchumi wa bluu, ufugaji wa samaki unapewa kipaumbele zaidi kwa sababu sasa hivi njia mbadala ya upatikanaji wa samaki ni kufuga. Kwa hiyo na wote ni mashahidi kwamba dunia sasa hivi ina ajenda kubwa ya kwenye maji ni uchumi wa bluu, na wamekuwa wakisupport sana ufugaji wa samaki. Kuna miradi mikubwa sana inaendelea hapa katikati, hapa nchini, nje ya nchi, inayohusiana na uchumi wa bluu, sana sana kwenye ufugaji wa samaki. Kwa hiyo hii miradi ukiongelea neno uchumi wa bluu unaongelea samaki huwezi kuiweka pembeni kwa sababu shirika la chakula duniani wanaamini kwamba kuja kufika mwaka 2030 70% ya samaki watakao kuwa wanaliwa duniani watakuwa wanatoka kwenye ufugaji wa samaki, na 30% peke yake itabaki kwenye uvuvi wa kawaida. Sasa kama hii kitu tunategemea miaka 5 ijayo kiweze kuchukua 70%, ukiongelea uchumi wa bluu lazima ukipe kipaumbele zaidi. Na ndio maana tunaona dunia inaipa kipaumbele sana na inaweka nguvu zaidi. Ufugaji wa samaki ni mradi ambao unaendana moja kwa moja na utunzaji wa mazingira, kwa sababu kwanza unafuga samaki sehemu ndogo, sehemu nyingine ya ziwa unaiacha ikiwa wazi. Lakini cha pili, chakula ambacho sisi tunakilisha cha samaki ndio chakula hicho hicho ambacho binadamu sisi tunakula. Zile ingredients, zile raw material Zile malighafi zinazotengeneza chakula cha samaki ndio hizo hizo binadamu anakula kila siku. Kila siku tunakula mahindi, kila siku tunakula dagaa, kila siku tunakula mafuta ya alizeti, ndio hizo hizo ambazo tunatumia. Kwa hiyo hakuna kemikali zote ambazo zinatumika kwenye ufugaji wa samaki. Lakini ukiweka miradi mingi ya ufugaji wa samaki unazuia zaidi uvuvi haramu. Ukiongelea kuzuia uvuvi haramu, maana yake umelinda ziwa, umeshalinda mazingira ya ziwa. Yaani kwa lugha rahisi, nilikoweka mimi vizimba vyangu, mvuvi haramu hatasogea pale, atakimbia. Kwa hiyo na mwingine akiweka kwingine atakimbia hivyo hivyo, utajikuta eneo lote imelishika na ziwa linakuwa salama, na serikali inaacha kutumia nguvu nyingi kushindana na kuwafukuza wavuvi haramu. Badala yake inakuwa ni njia rahisi ya kutunza ziwa letu.